Kwa jumla, hata kama dakika chache, maana muda umeenda kwa kweli. Lakini nitaomba tu. Nitaomba, sema nitaomba. Nitaomba. Hata kama dakika chache, lakini nitaona maajabu. Hebu sema tutaona maajabu. Mama, wewe juzi ndio mume wako nilikuonekania Jumapili iliyopita. Jumapili eh?
Ndio.
Nilikuona wapi?
Ndio, nimeleta sadaka ya hiari.
Nikakuona kwamba mume wako anakufa yuko nyumbani.
Ndio.
Nikakwambia nasitisha roho ya kifo. Na ni kweli ukasema alikuwa anaumwa.
Ndio. Ni kweli.
Hebu niambie nikwambie siku hiyo kwanza nisisemee.
Uliniambia naona roho ya jeneza ndani kwako. Nikawa nalia hapo madhabahuni, ukaniambia shika tumbo lako, nifunge roho ya mauti. Nikashika tumbo, nikaenda nikamkuta mume wangu anaendelea vizuri.
Na ulimwacha anaumwa.
Ndio.
Unaamini naweza nikatamka kitu ukakuta uzima huko ulikotoka? Wangapi wanaamini nitatamka leo kitu watakuta vitu nyumbani vinatokea? Nilikwambia shika tumbo lako.
Ndio.
Na mume wako ulimwacha yuko hoi.
Ndio.
Ulipofika nyumbani ukakuta yuko salama.
Anaendelea vizuri kabisa.
Na ukaja naye juzi.
Ndio yule pale.
Juzi yuko wapi?
Yule pale.
Simama baba. Simama, una mwanamke anayekupenda. Ameanza kubadilika. Hebu kimbia hapa.
Sababu ya mengi hata sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena.
Jamani, hata leo amebadilika badilika. Hapa sura imependeza. Baba, hebu niambie, ni kweli kama mke wako anavyosema?
Ndio.
Alikuacha siku hiyo nyumbani ukiwa hoi?
Ndio.
Na aliporudi nyumbani ulianza kubadilika?
Ndio.
Ulikuwa unaumwaje ukiugua?
Sukari na miguu kuuma.
Na miguu kuuma.
Ndio.
Tangu siku hiyo nimeomba hapa na juzi mkaja hapo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kabisa.
Kabisa.
Ulikuwa ulali?
Sikuwa silali kabisa.
Ulikuwa ulali kabisa.
Kabisa.
Sasa hivi unalala?
Sasa hivi nalala.
Yesu anafanya afanye. Analala sasa hivi. Alikuwa analala analia usiku au anafanyaje?
Yaani naamka usiku na ananiamsha usiku, anadumbukiza miguu kwenye maji, maana anasema miguu inawaka moto.
Sasa hivi unasema adumbukizi miguu kwenye maji, nalala vizuri.
Hapana.
Na enjoy kama mke na mume. Inaonekana unampenda eh? Nashukuru Mungu umepata mke anayekupenda. Wengine wanaua. Unajua anakupenda? Utamheshimu kabisa. Sio wala ambao akija kupata hii. Lo.
Hapana.
Mheshimu kiumbe. Nani amefanya haya?
Mungu.
Sema Yesu.
Yesu.
Tulia basi kwanza. Umemaliza pesa hospitalini?
Ndio baba. Nimejenga nyumba mwaka jana, ikafika tu lenta, magonjwa yakaanza.
Magonjwa yakaanza. Okay. Kwa hiyo jana mlala vizuri na mume wako. Mkaenjoy. Eti, umeenjoy? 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 Au wamemuua mume, wamemuua mzee. Mzee, eti wamekuwa eti. Eti huyu mama ameenjoy vizuri jana. Hajaenjoy. Mbona analia hapa? Eti wamemuua eti mzee. Tumfufue. Sema kwa sababu tumfufue.
Ndio.
Tumfufue mzee.
Ndio baba.
Yesu anaweza, hawezi. Hivi leo mtaombaje hapa? Haya. Njoo hapa. Oh, kwa hiyo mzee amepona, alafu we uko uacha utani we. Utani. Kwani umefuata nini kwenye hiyo we? Wangapi wanasema Yesu wangu anaweza kufufua? Mzee, nataka mama, uko tayari? Kabisa. Uko umeshajiandaa vizuri?
Nataka tuende shambani. Yaani leo mama afurahi. At least. Mama, mwangalie mume wako, mwambie mume wangu nakupenda. Mwambie nakupenda basi. Mwambie sasa mke wangu, mume wangu. Yaani leo. Mwangalie mke wako. Yaani kitu sio, yaani si aibu eti. Hii ni serious prayers. Mwambie, mwangalie mzee, mwambie wewe. Vitu vingapi? Vitu vingapi? Love. Namba 2 kwani umekosa ugali? Kwani umekosa nguo? Ah, nyosha mikono tumponye. Wewe ni mtoto wenu? Wow. Wow. Baba, how are you? Nampenda baba. Basi nataka kumchukua baba. Afi mtu hapa kwa jina la Yesu. Hawa kisukari hapo sema afi. Kuna mtu nasikia mbona anasema nampenda tu baba. Anipenda eh? Basi nipe pocha basi eh? Atupenda eh? Basi nipe pocha nikale. Tabi kwa tu. Okay, shika chini tu. Baba, shika hapo. Mama, ianze hapo huko. Toa hivi. Ianze hapo. Nakuuliza, ianze hapo kule. Kule. Sio hapa. Shetani amemla ngozi, amemla afya yake, amemrudisha hivi. Sema amepigwa, kapigwa na uzao ili uondoke. Anayetafutwa ni uondoke, sio huyo. Ukiondoka huyo ana kazi. Kwa hiyo ianze tukiwa kule bustani au wakati mko njiani? Ukiwa bustani. Haya. Nyosha mikono hivi. In the mighty name of Jesus. Yesu ulituumba, ukatuumba na viungo vyote. Wewe ni mwanaume aliyeumbwa akaumbwa na viungo vyake vyote. Jemedari wa vita, hii ni ndoa. Na ndoa umeanzisha mambo mwambia mtu nyuma yao. Jemedari wa vita, hii ni ndoa, na ndoa ulianzisha wewe pale bustani mwa Edeni. Na uliweka ndoa ili iendeleze kizazi na vizazi. Mwanao yuko kwenye madhabahu akilia kama mwanamke, anadai hapati haki zake kama neno lako linavyotuambia. Jemedari wa vita, kutoka kwa namna nyingine ni dhambi, amsogeza kwako. Sikia kilio chake. Jinsi alivyokuja nikatamka na mume wake ameona uzima, ndivyo anavyoamini leo kuna kitu kinaenda kutokea. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nasafisha viungo vya mwanaume, viungo vyake vilivyouawa, viungo vyake vilivyoliwa. Natuma nguvu ya Mungu ya kwamba kuanzia leo naachilia uzima kwa jina la Yesu. Yesu, sifa na utukufu zitakurudia wewe, wala sio mimi. Naponya na kurekebisha damu iende katika system inayotakiwa kuanzia sasa. Nagusa. Ouch! Tangu sasa kiuno chako nakiimarisha. Leta mkono wako, nipe mkono wako, nipe mkono wako, gusa mkono wako, weka chini ya nyama yako, weka, weka. In the mighty name of Jesus. Yesu Kristo aponyaye anakuponya sasa. Kama kauli ya mke wako inavyosema, naamuru damu yako ianze kufanya kazi, ukaone kitu cha ajabu. Imekuwa gusa. Gusa kiuno cha mume wako. Gusa kiuno cha mume wako. Baba, asante, naachilia nguvu, uhai. Kuanzia sasa amepona. Kumbatie mume wako, amepona. Kumbatie. Sasa mwambie nakupenda mume wangu. Mwambie nakupenda. Wewe basi mwambie na wewe nakupenda mke wangu. Si tu mke na mume jamani. Mwambie nakupenda mume wangu. Nakupenda. Basi mwambie sasa, wewe shika.